Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Wewe kwa upande wako unazungumziaje hili sakata la Young Africans baada ya kutoa taarifa yao kwamba msimamo wao uko pale pale na hawana imani na mamlaka za soka Tanzania?
Ni kweli kabisa. Sisi kwanza kama wanayanga tunaungana na uongozi wetu. Unajua, unapozungumzia mamlaka za soka ya Tanzania, hatuna imani nayo. Sio sisi tu, hata hao wenyewe ambao leo hii wanapiga kelele wanajua kabisa hawana imani na mamlaka za mpira wa pale Tanzania. Kwa sababu kila siku kuna vitu vinatokea vya ovyo ovyo. Na kama tutaendelea tuendelee vile, maana yake kwamba mpira wetu tunazidi kuumaliza kabisa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tusimamie kama jinsi uongozi wetu unavyotaka, kwa sababu bodi ya ligi wenyewe kwa uthibitisho walituambia kabisa kwamba bwana, hii mechi tayari tunaisimamisha kwa sababu ilikuwa na mapungufu. Au sio hivyo dadangu? Kulikuwa na mapungufu, maana yake kuna watu walifanya makosa pale. Ukizungumzia watu waliofanya makosa, kwa watu wenye akili timamu wanajulikana. Kama Yanga waliwazuia Simba, makosa yapo. Kama Simba naye aligomea kwamba mimi siwezi kwenda, hakuna kanuni inomzuia yeye kugomea eti kwa sababu hajafanya mazoezi, makosa yapo. Kama kamishna alikuwa anajua, jamani, wote tuna akili, au sio bwana? Sio wao ndo wana akili kuliko watu wengine. Unajua, unavyokuwa kiongozi haina maana waliokuwa nyuma wote hawana akili. Wewe unaweza ukawa kiongozi, lakini tayari kuna watu ambao wako nyuma yako bado wanatambua kila kitu. Kanuni ziko wazi dada yangu, kanuni ziko wazi. Kwa hiyo maana yake lazima mpira wa Tanzania usimamiwe na wasimamizi ndio hao viongozi kama hivyo. Ina maana kwamba viongozi wa Yanga walivyosema bwana, sisi tunataka kanuni zifuatwe, zifuatwe kanuni. Wao bodi ya ligi warudi kwanza, watuambie mapungufu ambayo yalijitokeza. Huyu alikosea, kanuni inasema hivi, kosa lake afanyiwe 1 2 3. Huyu alikosea, kanuni inasema 1 2 3. Huyu sio kuruka. Si hatutaki hivyo vitu ambavyo wao wanavifanya. Sisi tunataka kanuni zisimamiwe, mpira ufuatwe, uchezwe.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.